Karibu Padre kwa neno lako.
Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi na msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Kahama, wapendwa mababa mavikari, wapendwa mapadre, mapadre wapya kwa namna ya pekee, wapendwa mashemasi, watawa wa kike na wa kiume na taifa lote la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu nikimshukuru Mungu tunaposherekea matunda ya malezi, nikiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kuita vijana katika kanisa la Mungu, na kwa sababu hiyo tunahitaji kuendelea kuwasindikiza katika ujumla wake. Kauli mbiu ya upadre wangu inatoka Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 19 inayosema, najiweka wakfu ili watu wapate kutakaswa katika ukweli, na ni mrejesho wa kilio cha Mwenyezi Mungu anayesema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunaposherekea malezi na matunda ya malezi, niliona kwamba tunalo hitaji la kuangalia mustakabali mzima wa malezi kwa ajili ya mapadre na watawa. Nilimwomba Roho Mtakatifu atunge mimba ya elimu na maarifa ndani yangu ili niweze kutoa mchango wangu kadiri ya ari na shauku yangu ya kuwatakasa watu katika ukweli. Na katika hilo nimeandika kitabu kinachohusiana na malezi, na kitabu hiki kinaitwa Malezi Msingi na Majiundo Endelevu kwa Maisha ya Wakfu na Upadre. Lakini pia nimegusa fursa iliyopo katika kuwalea vijana na changamoto zilizopo. Ninatambua ya kwamba katika ulimwengu huu wa utandawazi wenye viashiria vya ukana Mungu, tunayo makundi matatu ya vijana wanaotaka kuingia kwenye miito hii mitakatifu. Kundi la kwanza ni wale wenye wito wa kweli, kundi la pili ni wakimbizi au wanaotafuta mahali salama pa kujificha, na kundi la tatu ninawaita ni wasakatonge au watafuta ajira au wachumia tumbo. Sasa makundi haya matatu yanaleta changamoto nyingi hasa kwenye malezi, na ndiyo maana nikamwomba Mungu atusaidie tuweze kuona namna ya kuliandalia kanisa watendakazi walio bora, waaminifu, waadilifu na watakatifu. Nilimshirikisha Baba Askofu Ludovick Joseph Minde kuhusu dhamira hiyo ya kuandika kitabu, na ninapenda kumshukuru kwamba alipokea ombi langu na akakipitia kitabu hicho na kukiandikia neno. Basi leo nilikuwa ninamuomba kama ataridhia nimuoneshe kitabu hicho ambacho tumekwisha kukichapisha, na akiridhia basi aweze kukibariki kiwe ni chakula lishe roho kwa ajili ya taifa la Mungu, tuweze kukipata sisi wote. Na baada ya kukibariki vitapatikana pale nje kwa wale wanaovihitaji. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi Padre Innocent, tunapenda kukushukuru kwa kazi nzuri. Bila shaka anapenda pia tumpongeze kwa kazi nzuri anayofanya. Tumpongeze. Sasa huyu pia, kwa hiyo nataka nifanye nini sasa?
Naomba ukibariki na
Sasa vitabu vya kubariki ni vingi. Mapadi wanaandika sana, nitavibariki vingapi? Kwa hiyo basi kwa vile ni vikari wa watawa, ni vikari wa watawa jimbo, na kwa kweli anajitahidi sana. Niko chuo kikuu lakini anaandika sana. Tunakushukuru padi kwa jitihada zako za kuandika. Sisi mapadi hatuandiki sana, wala unatupa mfano mzuri. Uendelee kuandika, na kwa kweli nimekuja nimesimama kwa ajili hiyo ili tukupe nguvu na tukupe yani tukwambie endelea kuandika vitabu vingi zaidi. Kwa hiyo tunakibariki. Basi njoo hapa katika tukibariki. Halafu mnaniuliza kwamba napo kwenye mahubiri naposema Wasakatonge ni wanani? Nasoma mavitabu yake huko. Ana materminology ya ajabu ajabu. Wasakatonge mkisoma huko mtapata. Na ni watu wa hatari pia, lakini kwenye malezi lazima tuangalie sana. Sasa tufanyeje? Tubariki. Mungu Mwenyezi uliye asili ya baraka zote za mbinguni na duniani, tunakuomba upende kumbariki huyu padi wetu Innocent anayejitahidi sana kuandika vitabu vizuri vya kiroho na vya malezi.
Bariki na kitabu hiki ili watoto wako watakapokuwa na visoma waweze kuelewa malezi, majiundo ya upadi zaidi, na hivi waingie katika upadi na katika maisha ya utawa wakiwa wanafahamu wanafanya nini, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Barikiwe mwenyewe, tengeneze vitabu vingi zaidi. Nenda na amani ya Kristo.